Maisha kuna sukari na chumvi. Tumeishi, tumepita kwa milima na mabonde, lakini sikufa moyo. Nilikuwa nimependa mume wangu, hata ilisha ilije aje, nasikia tu lakini namwambia itaisha. Tukaishi. Akaniambia tunataka tufunge ndoa, nikamwambia niko tayari, twende tujulishe wazazi wangu. Nikamwambia na uko na nini mkononi? Hakika aliniambia ukiangalia kwa hii boma yetu tuko na nini? Nikamwambia we mwenyewe ni unajua. Akaniambia twende nyumbani, twende tuongee na wazazi wako. Nikamwambia twende. Wakati tulifika nyumbani, tukaongea na wazazi wangu. Hakika wapendwa, wazazi wangu hawana maneno. Hao walisema kijana yangu nimekukaribisha. Tukakaa tukakunywa, tukakaa tukaongea, wazazi wangu wakakubali. Tuliporudi nyumbani, nikamwambia usifikirie ni rahisi hivyo, sikubali. Akaniambia hapana. Nikamwambia mkono mtupu haulambwi. Akaniangalia, nikamwambia nasema. Ikabidi ang'ang'ane kama mwanaume, akapeleka kitu kwetu. Nikamwambia sawa, umefanya vizuri. Tukaendelea na mipango hadi tukaunganishwa. Hakika ningependa tu kusema wacha mume wangu apumzike kwa amani. Ameumia na alikuwa mwanaume mwenye anajikaza. Licha alikuwa mgonjwa, lakini ananiambia leo mtakula kweli? Wacha nipigie msichana wangu kama ako na kitu atutumie. Hakika nashukuru msichana wangu ameng'ang'ana kwa hali na mali. Hata marafiki zake wa Eldoret nawarudishia shukrani zangu zote za dhati, mkaweza kubarikiwa, hata msipungukiwe tena, na isikuwe ya kwanza kunisaidia, saidia wengine. Shukrani zangu zingine zinakuja kwa shemeji yangu Robert Smith.